Now start.
Kwa hiyo hoja ni maombi, hoja ni maombi. Kwa hiyo kuna ulazima pia wa kujifunza sana kuomba. Sawa, kuomba mtu anaweza kuomba kitu gani? Roho Mtakatifu, kila mtu anaanza kuomba tu, lakini ukumbuke kwamba wanafunzi wa Yesu walihitaji kufundishwa kusali ambako ndio kuomba. Akawafundisha akiwaambia, msalipo semeni hivi, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa lazima vitu vya namna hiyo kuvijua au kuvielewa. Kwa hiyo mpendwa, nilitamani sana nishare na wewe kwamba Pasaka anapokuja kesho, nenda sasa ukamwambie Mungu, lango la Pasaka liwe lango la mafanikio yako, liwe lango la amani yako, liwe lango la kupokea kwako, liwe lango la badiliko kwenye maisha yako. Vilio, machozi, matatizo, magonjwa viwe vitu vya kukataliwa kwenye maisha yako, na neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Na sasa natamani nikuombee kwa maombi ya promotion, hata kama haupo kwenye madhabahu hii, lakini bado Mungu anaweza kukusaidia kwa maombi ya promotion hii, kwa sababu Mungu atanitumia kwa ajili yako, na kwa sababu Mungu amenitumia pia kwa watu wengi. Namwamini Mungu, namtumaini Mungu. Shetani ninamuelewa, shetani ninamjua, na nitakuja nikufundishe hapa hata kwa mujibu wa Biblia. Biblia inamsema Ibilisi kama baba wa uongo, inamsema kama mungu wa dunia hii. Biblia inamuita mungu wa dunia hii, mfalme wa ulimwengu. Tutaja kukufundisha na somo linasema mjue adui yako na uweza wa Mungu juu yako, juu ya adui yako. Tena nikufundishe hapa namna ya kuweza kupambana naye. Unajua pia inasaidia sana, ingawa watu hawajui kupigana na adui ukiwa unamjua, inaweza ukawa na asilimia kubwa za kupigana naye na kumshinda, lakini kupigana na adui umjui kuna shida pia. Mfano tu ni kwamba mimi niko hapa saizi au nimekaa hapa saizi, alafu atokeze tu mwanamke fulani from nowhere anaanza kupambana na mimi kwa maneno au kwa vitendo. Mimi kitaalamu siwezi kuanza kupigana yule mtu kupambana naye. Kwanza nafanya tafiti, research, huyu dada au huyu kaka aanza kupambana na mimi, yeye ni nani? Ukimwangalia ni kama mtu wa kawaida, ana genge la nyanya tu au funcheleani tu. Yeye kwa nini yuko tayari kupambana na mimi? Na maanake naanza kumchunguza, anatumia silaha gani, lakini pia yuko nyuma ya nani. Naweza nikamwona yeye yuko anakuja anapambana na mimi, nikainuka tu nikaanza kupambana naye, kumbe yule mtu nyuma yake kuna waziri mkuu, tapigwa hiki tamkia pasipojulikana. Sasa lazima niwe makini kabla ya kurusha silaha yangu kwa adui yangu. Lazima kwanza niangalie nyuma ya adui kuna nani, tena kuna nani, kuna silaha gani, ya kwanza na ya mwisho ni nini. Ndio kanuni ya kivita. Lakini haya ni mambo ya kufundishana. Sasa imepelekea mtu anasimama tu, anaanza kuapisha kuzimu, naapisha kuzimu, naangusha ngome, naangusha ngome. Kuna taratibu za wewe kuingia kuangusha hizo ngome. Kwanza mtake Mungu na nguvu zake, alafu ingia kutafuta neema ya kupata malaika, sapoti, majeshi, askari. Mbinguni kuna majeshi, ndio kazi yao. Sasa ni vizuri tujifunze, na ninaamini tutajifunza mambo mengi hapa, tutajifunza sana sana, tutajifunza na utafunguliwa, sababu nitakufungua ufahamu. Nilisema jana kwa mtu mmoja, huwezi ukamfungua mtu kama wewe hujafunguliwa. Ili ufungue mtu lazima wewe ufunguliwe. Mimi naona nimefunguliwa kwa sababu hata malango yangu yamefunguliwa, sababu baraka zinapita, na baraka sio kubarikiwa uhai. Uhai hata kukuwa nao. Sema namshukuru Mungu, nimemwona Bwana, Kwa lipi? Nimejifungua salama. Sio tija. Kuna watu kule walevi wengi wamejifungua salama leo. Wengi ni walevi na wamejifungua salama. Namshukuru Mungu, ehe. Nimesafiri toka sehemu fulani mpaka sehemu fulani, nimefika salama. Lakini wengine wamesafiri wamekufa. Haya, sawa. Sawa, lakini kwenye ile basi kulikuwa watu wengi ambao hata wao wamesafiri hawajaomba, hawajafanya, na hawana Mungu wala miungu yao na hawajaiomba na wamefika salama. Pointi yangu ni nini? Mungu lazima tumng'ang'anie atupe ushuhuda. Atupe ushuhuda, sio maelezo, ushuhuda. Ushuhuda. Unasimama unasema Mungu amenitokezea, kajitokeza mtu toka nchi ya Canada au Uswisi, from nowhere to kaungana na mimi, hatimaye kanikubali, kanielewa. Bwana kwa bahati nzuri, kimfupi akanipa kazi kuwa kwenye kampuni yake, huku na huku, nimekuwa share share, baadaye miaka 2 sasa hivi na nyumba tatu na magari matatu. Vitu, yaani unaishi maisha ambayo yako nje ya uwezo wako. Ukusoma lakini unaishi zaidi ya wasomi. Yaani unaishi, ndio maana ya testimony, ushuhuda. Mtu alikuwa haoni, huo ushuhuda. Mtu alikuwa sasa unalala unaamka sema namshukuru Mungu nimeamka salama. Hata kuku naye pia ameamka salama. Na mende ndani uliyelala naye, mende na panya wote wameamka salama. Sasa ushuhuda uko wapi? Lazima tuwe na vitu vyenye ushuhuda. Lakini mpaka tumjue Mungu. Sasa mjue sana Mungu ili sasa mjue sana Mungu ndipo mema ili uwe na amani na ndipo mema atakapokujilia. Kwa hiyo kimjua Mungu unakuwa na amani, alafu ndipo mema yanaruhusika. Sasa tutajifunza baadhi ya makufuri madogo madogo. Unaweza ukadharau utelezi, ukawa makini kwenye utelezi usianguke, lakini kwa mavi ya kuku ukaanguka. Kwa hiyo tutajifunza vitu vya msingi vya pointi. Naomba nikuombee kwenye Pasaka hii. Jitahidi sana baba yako asile Pasaka bila ushirikiano wako. Jitahidi sana ukila pamoja na baba yako umekuwa pamoja na mbingu na Mungu wako. Jitahidi pia mpelekee Mungu kwa sadaka kako kadogo. Mwambie Mungu kwenye Pasaka hii, Mungu kaonekane, ukadhihirike, ukanisaidie. Naomba nikuombee sasa pale pale ulipo, na kama kuna kitu kinakusumbua weka mkono kwenye hicho kitu kinachokusumbua. Kama ni mkono, kama ni mabega, kama ni tumbo, kama mwili mzima, weka kichwa yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sasa na muda huu, Mungu uliye hai, naomba neema na baraka juu ya watoto wako hawa, wanao hawa, mtumishi wako, nipo mbele ya madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yako masaa mbele yamebakiza ili kuikamata Pasaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pasaka mwenye ushindi, Pasaka mwenye majibu, Pasaka mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ukaonekane, ukadhihirike, matokeo Mungu ya Pasaka yakaanze kuonekana kwa huyu dada, kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kijana. Yako malengo amepanga muda mrefu, hajafikia malengo hayo. Mwaka unaingia, mwaka mwingine tena, mwaka unaingia, mwaka mwingine tena, malengo yake hayajatimilika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, namfungulia lango lake, lango la Pasaka linapoingia, neema yako Mungu ikawa juu yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, niko chini ya madhabahu yako, niko chini ya madhabahu yako, niko chini ya madhabahu yako. Onekana mfalme, onekana mfalme, onekana mfalme, onekana mfalme, Mungu uliye hai, mtakatifu wa Israeli. Ndipo napoingia mbinguni tena kwenye kiti chako cha enzi, nauliza habari ya maserafi na makerubi, nauliza habari ya wale wazee 24, nauliza habari ya wenye uhai wanne, nauliza habari ya watakatifu mbinguni. Naomba wasinyamaze, wakaje mbele zako, wakuangukie tena, ukatoe msaada kwa ajili ya hao watu na waombea katika jina la Yesu. Yuko ambaye atatazama leo na ataombewa leo, yuko ambaye pia yamkini siku ya leo itampita, ataingia siku ya kesho na kesho kutwa, bado Mungu namuungamanisha na Wingu la kabla ya Pasaka, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Ile fimbo ya Musa ikawekwa pale chini ikawa nyoka. Farao naye akaweka fimbo ikawa nyoka. Ndipo Mungu karuhusu uchawi wote wa Misri uje mbele ya Musa, wakao yote uchawi wote ukawa nyoka mahali pale. Ndipo nyoka wa Musa akaenda kukaa kwenye ukuta, akajibanda kwenye pembe ya nyumba. Kwa jina la Yesu, wakati ulipofika e Mungu, ndipo akarudi kwenye ukumbi wa vita, akameza kila aina ya nyoka. Nyoka wote wa Farao wakaangamia pale. Mpaka leo naongea na kuomba, nyoka wote wa Musa, uchawi wote wa Musa uko ndani ya tumbo la nyoka wa Musa, ambaye ndio nyoka wa Mungu. Kupitia madhabahu hii, kupitia madhabahu hii, katika jina la Yesu aliye hai, ninafisha, ninamaliza, ninafyonza katika jina la Yesu kila madhabahu iliyosimama kukuharibia future yako, kila madhabahu iliyosimama kuharibia malengo yako, katika jina la Yesu. Kwa promotion ya leo, nguvu ya madhabahu hii, nguvu ya Mungu aliye hai, nguvu ya malaika iingie kati, toka mashariki, toka kaskazini, kusini na magharibi, mahali popote neema yako ilifichwa, hazina yako ilifichwa, maana Biblia inasema kwenye ile Isaya 45 mstari wa 2 ya kwamba Bwana atangulie mbele yako akupe, akakupiganie na akupe hazina yako iliyofichwa gizani, tena ile ya siri, katika jina la Yesu. Mahali hazina yako ilipofichwa gizani, katika jina la Yesu, malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, ingia usakate, ndipo karejeshe kwenye mikono ya huyu baba, kwenye mikono ya huyu mama, kwenye mikono ya huyu msichana, kwenye mikono ya mtoto, kwa jina la Yesu. Ikiwa ni afya, ikiwa ni uchumi, ikiwa Bwana Mungu ni kazi, ikiwa ni kibali, promotion ya maombi haya, e Mungu, watu wakainuliwe, watu wakajibiwe katika jina la Yesu. Sio mimi naomba, bali Kristo ndani yangu. Maana Biblia inasema katika 1 Yohana 12, wote waliomwamini Kristo wamefanya kuwa wamepewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Malaika wakapigane na ahadi zako ambazo adui amezikamata, ambazo adui ameziweka chini. Neema ya Mungu, mamlaka ya Mungu, uweza wa Mungu ukupiganie kwa jina la Yesu. Najua nguvu zako ni chache, uwezo wako ni mdogo, lakini nyamaza kimya, Mungu akupiganie. Nyamaza kimya, Mungu akupiganie. Vita si vyangu, vita si vyako, vita ni vya Bwana. Kwa jina la Yesu, Mungu ruhusu msaada, Mungu ruhusu msaada. Kila aliyeko hapa anayesikiliza sasa, neema yako iwe kwako, iwe kwake katika jina la Yesu. Nenda ukafungue, nenda ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema na baraka, nguvu na uwezo vikawe juu yako. Mungu akupe tangu sasa hitaji la moyo wako sawa sawa na utii wako katika jina la Yesu. Amani ya Mungu iwe na wewe na baraka za Mungu ziwe na wewe. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Nikupe namba ya simu, ukitaka ushauri nitakupa tu bure katika jina la Yesu aliye hai. Andika tu namba ya simu hapo, alafu ushauri nitakupa bure, lakini madhabahu Mungu akupe katika jina la Yesu aliye hai. Andika 0629 0629 14 50 18, 0629 14 50 18. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akubariki, akutendee mema. Uwe na Pasaka yenye baraka, Pasaka yenye uchumi, Pasaka yenye uzao, Pasaka yenye kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea kibali na amani na baraka. Amen. Barikiwe na Bwana.